Deputy Prime Minister and TNA presidential hopeful Uhuru Kenyatta continued with his countrywide campaigns, ignoring the debate over his eligibility to vie for the country's top seat over his pending trials at the ICC. Uhuru was in Kizingitini, Lamu County, accompanied by several MPs allied to his party. Uhuru says it's time for youthful leaders to take over the leadership of this country as they understand the real issues facing the Kenyan youth.
Na ndipo ukiona tukishikana pamoja na Sonko na wengine tunatembea kwa sababu gani? Twataka viongozi vijana waingie katika serikali kwa sababu hawa ndio wanajua vijana wenzao shida pahali ilipo.
Area Member of Parliament Abu Chaba took a swipe at the Prime Minister over his recent remarks on the Kenyan courts and asked him to apologize for allegedly degrading the country's court system.
Juzi juzi anasema koti bandia sijui nini. Wewe ni waziri mkuu wa taifa ya Kenya unasema koti ni bandia. Hii serikali itaenda vipi? Kutakuwa chaos. It's irresponsible. You can't say such things.
Sisi tunakaa chini, tunaamua, tunaangalia uongozi bora, tunamwangalia mtu, tunampima vile uzito wake, ndio tunaunga mkono.
Makadara Member of Parliament Gideon Mbuvi and Laikipia East MP Mwangi Kiunjuri labeled the Prime Minister as an anti-reformer and asked the residents of Lamu to reject him when voting in the coming election.
Kwa hivyo mchungane na manabii wa uongo, viongozi wa uongo. Wanaenda wakisema wao ni mareformist, hawajatuambia mahali Kenya ilipokuwa na njaa walipeleka mahindi yetu.
Wengine wameingia kwenye serikali, wamekuwa kwa upinzani na mpaka sasa ni kulia kila siku. Tunaingia ndani ya KANU, unafikiria Moi amefanya kazi na yeye, ameshindwa na yeye. Unaingia serikali ya Kibaki, unashindwa na serikali ya Kibaki. Mpaka siku ya leo uko na mkate yako nusu, Kibaki yako na mkate yake nusu, kiongozi bado anaendelea kulia.
Ikifika masuala ya pwani hatutaki kuyazungumza kwa sauti moja. Nashukuru sana wabunge wenu wa Lamu County, huwa tunakaa tukizungumza, tukiona jinsi tunaweza kusaidiana kama wapwani.
Uhuru also says TNA will not give anyone direct nomination and all aspirants on the party's ticket will have to undergo the nomination process. Aaron Ochieng, KTN Live at 1.